Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto. Yeah, so guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Sasa tuko 9.06K subscribers. Yeah. So guys, it's because of your support, because of you being with me, because of everything. Umesubscribe, umewatch, umeshare. Yeah, and I thank God. Yeah. Asanteni guys. TikTok now tuko 110K followers, 110K followers. So that's great, yeah. That's a great work, na kusema tu ule ukweli tumejaribu sana. Yeah. Thank you guys for everything that you have been showing to the love, the kindness, the and everything yenye umekuwa mkinifanyia, yeah. Nawapenda sana na may God bless you siku zote. So guys, leo nataka tuongelee tu kitu kidogo. I just want us to talk about Steve Mweusi and Ndaro. Nataka tuongelee Steve Mweusi na Ndaro. Yeah, ama Clamvevo pia tumuongeze kwa hiyo story. Yeah. Tuongeze Kicheche pia. Kicheche tutamuongelea kama kutakuwa na time maybe. Yeah. So guys, nataka tuongelee mwanzo kuhusu Steve Mweusi na Ndaro. Kusema tu ukweli, nyinyi mkiangalia Steve Mweusi na Ndaro wanakuanga na akili timamu kweli hao watu? Do you think that Clamvevo and Steve Mweusi are mentally what? Okay. Juu vitu wana act na ukiangalia inaweza kuwa ni real sense na sisi tunadhani ni jokes. Wala watu mimi sidhani kama kana akili. Although that is what gives them money. Kujitoa akili ndo inawapatia pesa, but well, anyway, nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama Steve Mweusi na Ndaro. Yeah. I want to take one of you tuanze kuact na yeye na sisi tuanze kujipost tukichekesha, tujaribu kama tunaweza waiga au kwa Steve Mweusi na Ndaro, kwa sababu hakuna wengine kama hao. Watu wamejaribu kuiga, kuchekesha, lakini wapi, inashinda mzee, au sio? Kiazara kiazara, inashinda. But Steve Mweusi na Ndaro, kama kwanza kuna hii series yao mpya inaitwa sijui Houseboy, sijui Houseboy ama House Girl. Ha? Ukisikia Mbosso anasema mbona shega paka kucha we simamia tena relax, kitaka mguu nitakushikia, mwendo kijida kileleni change gia, sitoki gas, fungua friji ushushe na bia, we mwanangu chafu yangu watoka moyoni, swajuzi na jana watoka utotoni, ana sina shemegi yako akikutunuku usiogope ruka naye, kiroho safi baria hauna baya chafu yangu. So Steve Mweusi na Ndaro mimi sidhani kama wanakuanga na akili timamu. Kusema tu ule ukweli, like mimi nimejaribu kureason as a grown up na pia nikiwa nimebobea katika hii industry ya comedy, industry ya kupost, industry ya YouTube, ama YouTuber ama TikToker ama Instagram ama whatever, ama an accountant ama guard. Si unaona? Ndio hapa ndo nitakuwa na shoot ya content hapa. Wanataka ama wataki, ni hapa. This is the hall that I'll be shooting. Hapo walinitoa kazi. Ningekuwa nawapea kila siku content, kila siku content, but wakani transfer wakanipeleka Asha Bistro, of which is a good place. The place is nice. Ukiingia kwa TikTok account yangu Boss Mtoto, ukitafuta Boss Mtoto ama Bad Boy Chali wa Kwale, ama uende tu search Asha Bistro, I think the first video will be from my post, yeah. So ukienda ukiangalia account yenye nimepost ni yangu Boss Mtoto. Asha Bistro inaitwa Asha Boutique Hotel and Bistro, yeah. Ukisearch hapo utakuta ni mimi ndo nilipost mostly ile video, the most liked video. I think it's mine, yeah. I don't know. It's about 5 days ago. 5 to 6 days ago ndo nilipost. Na imeenda vizuri, hata ndo imenifikishia hao 110K followers, yeah. Otherwise guys, now I just thank God. God is with me. God is doing great. God is holding me. God is strengthening me. Yeah. Although we got some challenges, hatupati time ya kushoot, but all in all, yeah, we have to thank this God. Kwa sababu bila yeye hatuwezi. So ndio nilikuwa nawaambia huyu Steve Mweusi na Ndaro akitoa ile ngoma, kuna ile ngoma yake ya sasa kwa nini tusiseme akuposti anaposti meme, sasi bora umteme ukazae kama pene, tunakuona tunakuchora, we haupendwi una fosi fosi tu, tunakuona tunakuchora, haupendwi una fosi fosi tu, eh? Alafu kuna ile ya Steve Mweusi nayo, ningekuwa na hela ningenunua dunia, ningekuwa na pesa ningenunua dunia.
Airport nayo ningeifugia kuku. Airport nayo ningefugia kuku. Mtake msitake kir. Steve Mweusi yani nakwambia, me I just love how those people act. Walai. Sema kweli, I'm a Kenyan. Personally mimi ni Mkenya. Hata si unaona hii rangi ni ya Mkenya, kupinda, kuchoka na life ya shakuta. But I hope this video will go viral. Yeah. Nataka tuongelee kuhusu Steve Mweusi na Ndaro. Mimi ni like hata ukijaribu kuwaiga huwezi, you'll just try, ukifika mahali fulani utashindwa. Yeah. Clamvevo amejaribu comedy ikashinda, sasa ikabidi ameingia kwa stand up kwa acting, yeah, stand up acting ile ya kama kuchekesha basi itokee tu bahati mbaya, but in real sense video zake, long videos zenye ana act ni zile za serious things, yeah, cinema, yeah, of which is good. Pia yeye pia anafanya vizuri, yeah, na they are heading, wako karibu kucollide kwa sababu Steve Mweusi ako na 1.86K, 1.86 million subscribers on YouTube. Alafu Clamvevo ako na 1.84 million subscribers on YouTube. Yeah, wanaendelea vizuri, they are pushing. Akisema tu kweli video zao zinafanya vizuri and I do love the competition. Competition kama hiyo ndo nataka. Nataka nikienda hivyo, Mungu akinifungulia njia, at least nikifika kama 10K subscribers hivi, I look for my team, then probably tutajiita hivyo hivyo tu Boss Mtoto. Account itajiita Boss Mtoto. Tukikuwa monetized huko mbele mbele, Mungu akipenda, we be time tutakuwa serious na kuact. Mungu atusaidie hata tupate pesa za kushika magari, kupanda mandege, juu lazima nao tutapanda insha Allah. Yeah, I do believe in God. Yeah, by the time mama is comfortable and we got no stress, tunajua tu pesa tunangoja kutoa ni YouTube. Yeah. We'll thank God. I look for my team at least, na mimi pia nilikuwa na competition. Nataka watu wakuwe wakisema, "Boss Mtoto," I don't know. Yeah. That's why I'm struggling day and night ni post. Usiku na kesha usiku kazi, nikifika kwa nyumba before nilale, I sure that I have posted a short video that will bring some subscribers. Yeah. I also post a video on TikTok. Na kisha tu account is running. Yeah. Unaona? Sasa kama saa hii asubuhi nilipost video moja, jana usiku nilipost mbili. So I hope those three are doing well. Yeah. Na ninapata tu notification ya 99 plus followers. Saa zingine unapata subscribers wameshoot unknowingly. Unakuta tu yani uko na subscriber wenye haujui hata wametoka wapi. Yeah, so we are doing good, guys. Keep subscribing, keep following me. Clamvevo anajaribu pia. Sijui kama ashaitoa nyimbo, I don't know. But according to me, nikiambiwa ni rank these people according to their comedy or according to their content. Tukianza na comedy, I'll just rank Steve Mweusi as the first one in Tanzania. First one, first one ever. Kina TX Douglas, sijui kina nani, hao wote comedian wote hawafiki Steve Mweusi. Yule jamaa anajitoa yaani anajiweka ukichaa fulani hivi. Achana na watu wengine, sijui kama kina huyu Mwanyi, Mr. Mwanyi wana force comedy, sijui kina nani. No. We're talking about real comedy, pure comedy, pure blessings. Yeah, unaona? Steve Mweusi naye ako mbele. Tuongee tu ule ukweli. Steve Mweusi hasongelewi. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa kijana wake mdogo Ndaro. Ndaro pia yeye si mchache. Kwanza kuna ile comedy yake yenye alikuwa ako msikitini hivi siku ya Ramadhani anakula, alafu gospel ikaimba, Pastor Mwamposa akampigia, alafu ringtone ya gospel akatoka mbio hivyo na ndio hivyo hakurudi, unaona? Some creativity. Mimi napenda creativity. That's why day by night mi kila siku nafikirianga, what will I post to gain followers? Me, what I want is followers. Sitaki kujua eti oh nini. Watu wanataka hawataki watakujua tu. Yeah, as far as you have followers. Kuna siku tu utajipost hivi watu washangaa, so this is the owner of this account. Kama walikataa kukujua. Yeah. So don't judge, don't give up. If you want to base on content creation, nitafute. Niko Ukunda Diani. Yeah. Niko Asha Bistro, nimeambia Asha Boutique Hotel ndo nafanya kazi ya Sagad there. Unaweza nipata huko beach ama ukanipata hapo kwa mlango. Yeah. Unaweza nikuja tu ukakuja ukaniambia, "Hey, by the way, I see videos doing well on TikTok, doing well on YouTube. Your accounts are shooting. What's the secret?" I show you, yeah. We'll exchange words. Kama uko na content tutapiga. Ukikutana na mimi kwa njia niambie. Mi hadi sijekangi eti kama celebrity, sijui eti wanaanza kung'ara sijui nini. Mi huwa niko normal tu. Yeah. So tunakutana unaniambia tu, "Hey, by the way, I've been seeing your content." Yeah.
Otherwise guys, nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel, endeleeni kunisupport. But me comedy nayo nimechukua Steve Mweusi. Real serious content, cinema. Is it cinema man? Kwa kima movie hivi tunachukua Clamvevo na huyu mzee mzima Kicheche. Kicheche naye pia anachekesha, usimuone hivyo. Lakini sasa shida yake ni tulinga mingi, yani kila masaa mtulinga, mtulinga, bombo flat. That boy pass me the weed, I'm about to take some shit, nigga. Otherwise guys, nimeona watu wananiuliza, siku hizi hauachilii mangoma venye ulikuwa anaachilia. That's AI my friends. Hiyo ni AI yenye ilikuwa inasema boss mtoto from Ukunda Diani. Although they were doing well, but sasa saa hii hizo AI hatujui kama ziko na copyright claim ama nini. So we must shoot a video with our own voices and pia tuonekane sura zetu hizi mbaya. Ndio sasa tusikue copyright, tusipigwe copyright strike na YouTube tushindwe kumonetize account zetu. Yeah. What we are what tunatafuta ni chenye tunatafuta ni watch hours. Yeah. Mimi sasa natafuta watch hours. I think subscribers I'm doing well, yeah. Sasa watch hours ndo natafuta. That's why unaona na shoot na post video ya 10 minutes, 9 minutes, 11 minutes. Hii yote ni kwa sababu nataka I want the watch hours, yeah. Sasa kutafuta watch hours pia ni utafute uhakikisha hakuna kitu kama copyright claim, vitu kama hizo. Naona. Yeah, but I hope that God will do his miracles. Tutashoot. Kwanza hii video ikiweza hit tu kama 10K views hii yenye nimeshoot sasa hivi. Kwa mbali. So if you watch my video you just feel like, this guy is trying, is really creating. Sina kamera, niliwaambia mimi na shoot na simu, na hiyo simu yenyewe hata si simu. So I'm just trying, yeah. Hapa niko juu kidogo, ile ni barabara ya kupanda Diani Beach na kushuka huku Ibiza, unaona? Yeah, niko hapo katikati. Wenye wanajua tu nyumba ya watoto hapa Willow. Na mahali kunaitwa Willow, hapo ndo niko. Yeah. Otherwise guys, thank you. Nawapenda sana. Keep following me on TikTok, keep following me on Instagram, keep following me on WhatsApp. WhatsApp niliwaambia namba ni 01115. Na niliwaambia namba yangu ya WhatsApp ndo ya M-Pesa na ndio kila kitu. Guys, if you like supporting me, buy camera, you feel like looking for me to piga content, you feel like dating me, I'm single. Yeah, you feel like dating me pia unaniambia hapo hapo WhatsApp 01115354444. That's my WhatsApp number. Yeah. Unanitafuta tu tunaongea, ama unani DM Instagram, unani DM TikTok. Yeah. Mimi hata sina kiburi. I'm that celebrity mwenye hana kiburi. Na mimi ni celebrity because niko na followers. Huwezi niambia nimenunua followers because my videos are zinajitetea. Videos zangu zina hit 10K views. So I'm not sikununua followers. Hata watu wanaona saa hii. Yeah. There's a time mimi huambia mtu, unaona ukipost content alafu zianze kuenda viral, post as many as possible, kwa sababu kuna time hiyo algorithm itaisha, zi video zianze kupata 200 views, 100 views and you have nothing to do about that. Yeah. So ukipata video zako zina shoot, zinafanya vizuri, post. Yeah, sasa ndo nilikuwa nasema like if you feel ukiona umepost video na zimeanza kuenda viral, you just post content, achilia content kama content, achilia videos hapo, yeah. Naachilia ma video hapo, alafu sasa you just ask God for wisdom. Juu sasa hadi content creation iko na wisdom. Juu kuna video unaweza post watu wasipende, ingine isiende viral. So ukiona zinaenda viral, post post, ndio hata ile algorithm ya video kwenda viral ikiisha, unakuta at least niko na video zenye zilienda viral zitaniletea followers pole pole nikisonga songa. Yeah, that's what I do. Mi hupost hadi kuna kijana mwenye alikuwa ana post, anajua obvious huyu kijana nitampita. Alikuwa ako sure bet atanipita, but all of a sudden I'm now on 10 na yeye ako 95K. Almost a gap of 15K followers, I guess so. Yeah. So unaona. Yeah, so don't give up. Just post, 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 post content. Wewe wekelea content bana. Wewe acha kujudge sijui oh hii haitaenda viral, hii itaenda, hii ah, no, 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 no. Just ekelea the video. Ekelea, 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 ekelea. At long last utajikuta mazee, ona nimekuwa soshi, ona nimekuwa. Yeah, me I do love spirit yenye nilipewa na Kadong Mwangi. Kadong aliniambia never give up. And whatever you do, hata ukiwa unatafuta pesa na njia nyingine, usiwahi acha content creation. Juu content creation is the only thing that can give you money consistently. Unaona? Ukiwa na account yako yenye inalipa ya YouTube, nani atakusumbua?
You just withdraw your money. Yeah, so I hope you guys mnanipata. Nataka tu mnielewe, yani like we post content, don't give up. Yeah, post content TikTok, post content Instagram, post content YouTube. Kuna ile moja tu itajipa mzee, na ile siku yenye itajipa hakuna mtu atablock. Baraka zako ni zako. Alafu ensure that you are posting your own videos. Yeah, pia mi kiliniramba juu I was to monetize my account last year. Is it last year? Yeah. Kama si last year, this year hapo mwanzo mwanzo. I was to monetize my account, but all of a sudden wananiambia video cannot be monetized, sijui kuna copyright claim, I don't know. Sasa mimi kitu najua lazima ni monetize my account lazima ni monetize, wanataka ama wataki. So I'll just wait. Ikiwa karibu kukuwa monetized your account, I'll just delete the shorts. But sitaki kuwapea hiyo. Sasa na post hizo shorts juu ya subscribers, but huko mbele mbele I'll know what to do. Yeah. Others guys, nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel. Nawapenda penda sana, penda sana. Niwaambia mama mwenye anajisikia anataka kijana mdogo amharibu. Niko hapa Diani, Ukunda. Yeah, just come, spoil me, make me a lesson to other boys who want great women. Yeah. Others napenda. Let me get run to job. Hii video muendelee kuwatch, muendelee kusubscribe, muendelee kushare. Tukutane kwa next video. Yeah. Otherwise nataka ucomment uniambie kati ya Steve Mweusi, Ndaro na Clamvevo na Kicheche, nani unaona ni mkali? Yeah. Otherwise bye.